بسم الله الرحمن الرحيم. قناة الهلالي تقدم لكم تسجيلا لمحاضرة في بيان حقيقة جماعة التبليغ التي ألقاها أستاذنا الفاضل أبو خولة مبوان عبدي الباجوني حفظه الله تعالى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، كما ilivyotangaziwa ya kuwa leo kuna mihadhara mitatu katika misikiti mitatu, msikiti wa Sua na Masjidi Salah pamoja na Masjidi Sultan hapa tulipo. Hatuna budi kuendelea na silsila yetu ambayo tulianza katika siku ya juzi Lailatu Sabt, tukiwa tunazungumzia kuhusiana na jamaa ya Tabligh. Tuliona katika utangulizi ya kuwa jamaa hii, jamaatu da'wa wa tabligh, ni jamaa ambayo dhahiruha fihi rahma wa batinuha fihi al'adhab. Ukiona kama dhahiri yake, dhahiruha fiha arrahma wa batinuha fiha al'adhab, fi juthmani ins wa qulubi dhi'ab. Kitazama ni dawa ambayo kiwiliwili chake ni cha kibinadamu, lakini nyoyo yake ni kama vile mbwa mwitu. Dhahiruha zuhud, kitazama dhahiri yake kama vile zuhud, wana zuhud wal ibada, dhahiri yake ni zuhudi na ibada wa da'wa, wa batinuha ash-shirk wad-dalal wal-bid'a. Lakini kundi hili ndani yake kuna shirk, kuna bid'a na dalala. Kundi hili tumeona dhahiri yake ukilitazama kama vile khair, ad-da'wa wal-khuruj fi sabilillah Wito wa kutoka katika njia ya Allah, islahu nnas, kutengeneza ahwali za watu, lakini batini yake kuna shar, kuna sharrun dafinun wa fasadun mubin, ndani yake kuna shar iliyofichikana, wa fasad mubin wa i'tiqadun fasidun khatirun. Tukaamua kwa sababu hii na nyinginezo tuweze kubainisha uhakika wa kundi hili, asili yake, aloasisi ni nani, na waasisi na wale wasimamizi, rumuz wao, viongozi wao, mashaikh wao, na tuone misingi ya kundi hili ilivyoasisiwa na kuwekwa na waasisi wao, kadiri ya Allah atakavyotuwezesha kuyaona mambo haya, kwa maana tumesema ni silsila na ni mambo mengi, lakini kadiri ya Allah atakavyotuwafikisha tutajaribu kuwazindua Waislamu wenye husni dhanni na watu hawa matablighi na kundi hili, na watazama kwa mtazamo wa huruma na uzuri na kuona ni kundi halina tatizo na mtu, wenyewe wapole, watu wa da'wa wanafanya kazi, watu wanasilimu sana kupitia mikono yao na mengineyo. Haya yakawaghuri Waislamu wengi, lakini batin na uhakika wa kundi hili ni kundi la bid'a, na da'wa yake ni bid'a, ni da'wa ya bid'a, sio da'wa ya haki, ni da'wa ya batil. Haya yakatupelekea tubainishe hakika ya hili kundi. Tuliona katika mhadhara uliopita baadhi ya mashaikh wao na viongozi wao. Tuliona muasisi wao wa mwanzo aloasisi kwa madai yao na maneno yao wao wenyewe kwa vinywa vyao na vitabu vyao. Muasisi wa kundi hili wa mwanzo ni Muhammad Ilyas Al-Kandahlawi Ad-Dayubindi Al-Jishti As-Sufi. Muhammad Ilyas aliyezaliwa mwaka 1303 Hijria kama tulivyoona, ambao ni sawa na mwaka gani tulisema? Sawa na mwaka gani tulizungumza juzi? Watu wengi hamnukuu. Mwaka 1303 Hijria, na amekufa mwaka 1364 Hijria. Mwaka wa kuzaliwa miladia unawiana, yani Hijria ni muwafik na mwaka wa miladia 1885. Na tuliona mrithi wake wa pili wa hili kundi aliorithi uamiri ni mtoto wake ambaye mtoto wake ni Muhammad Yusuf Al-Kandahlawi, ambaye yeye amerithi uamiri huu kutoka baba yake Muhammad Ilyas. Na tulisema Muhammad Ilyas amezaliwa na kaka yake baba mmoja mama mmoja. Ana kaka yake Muhammad Sahib, ni kaka yake lakini upande wa mama mwingine, lakini baba yao ni mmoja ambaye anaitwa nani? Muhammad Ismail. Muhammad Ismail amemzaa Muhammad Ilyasa na pia amemzaa Muhammad Sahib upande wa mama mwingine, mke wa mwanzo. Lakini Muhammad Ilyasa kwa mama yake ambao ni mama mmoja baba mmoja amezaliwa na Muhammad Yahya. Na Muhammad Yahya ndiye aliyemzaa nani? Muhammad Zakaria Al-Kandahlawi, mwenye kitabu Fadhail al-A'mal au Tablighi Nisab. Tuko pamoja? Muhammad Ilyasa yeye amemzaa mtoto anaitwa Muhammad Yusuf, mtoto mmoja Muhammad Yusuf. Ukitaja figures za jamaa ya Tablighi huwezi kuwatoa watu hao. Muhammad Yahya kaka yake Muhammad Ilyasa, baba mmoja mama mmoja. Huwezi kumtoa Muhammad Zakaria ambaye ni ami yake, yani mtoto wa ami yake Muhammad Ilyasa, mtoto wa Muhammad Yahya. Na Muhammad Ilyasa amemzaa mtoto ambaye ni Muhammad Yusuf, amiru thani liljamaa. Na tuliona amiri watatu anaitwa nani? In'am al-Hasan. In'am al-Hasan. Yuzi nilisema Muhammad Yusuf kazaliwa mwaka gani? Ndio nilisema juzi, mna vichwa vya kuhifadhi au mmekuja tu kusikiliza? Sheikh Muhammad Yusuf amezaliwa mwaka 1335 Hijria, ambayo inaafikiana na mwaka 1917 Miladia. Tunasema Muhammad Yusuf babake nani? Muhammad Ilyasa, ambaye ndo muasisi wa nini? Wa jamaa ya Tabligh. Mwanaye ni mmoja tu aliozaa, Muhammad Ilyasa, Muhammad Yusuf, mzaliwa mwaka 1335. Baba yake kazaliwa mwaka 1303 Hijria. Tuko tumemuelewa Muhammad Ilyasa amezaliwa mwaka gani? 1100, 1303, na mwanaye amemzaa mwaka 1330 na thelathini na ngapi nimesema? Haya. Lakini kuna Muhammad Zakaria, kabla dhalika Muhammad Yahya, ambaye Muhammad Yahya na Muhammad Ilyasa baba mmoja mama mmoja, baba yao ni Muhammad Ismail. Muhammad Yahya amezaliwa mwaka 1288 Hijiria, Mwaka 1288 Hijiria, sawa na mwaka 1871 Miladia. Muhammad nani? Yahya. Ukitazama utaona tofauti ya Muhammad Yahya na Muhammad Elias ni miaka 15. Yani Muhammad Yahya ni mkubwa kuliko Muhammad Elias kwa miaka 15. Na Muhammad Yahya amechukua ilmu nyingi ya baba yake Muhammad Ilyas, Muhammad Ismail. Na alipokufa baba yao Muhammad Ilyas, kwa kiasi kikubwa alikuwa akichukua ilmu kwa kaka yake Ash-Shaqiq, baba mmoja mama mmoja, ambaye ni Muhammad nani? Yahya. Tumesema amezaliwa mwaka 1288. Huyu Muhammad Yahya ndo alomzaa Muhammad Zakaria mwenye kitabu Fadhail al-Amal. Ana vitabu vingi, ana vitabu zaidi ya 100. Muhammad Zakaria Al-Kandahlawi, ambaye naye amezaliwa mwaka 1315, 1315, ambaye yeye ni mdogo kwa Muhammad Elias kwa miaka mingapi? Kama 12. Sawa sawa. 1303, huyu amezaliwa 1315. Tukitoka hapo tulimuona amiri wa tatu anaitwa In'amul Hasan ibn Ikram Al-Hasan ibn Radhi Al-Hasan, na huyu amezaliwa mwaka 1336 Hijiria, muwafiq na miladia mwaka 1918. Na huyu In'amul Hasan ni mtoto wa dada yake Sheikh Muhammad Elias. Jamaa ya familia hii, kundi la familia ile, ni wao kwa wao. Huyu ndo alikuwa amiru thalith. Na jana juzi tulisema kadhalika tutakuja kumuona Abul Hasan Nadawi, ambaye huyu ni mtunzi, ni mwandishi, aliandika vitabu vingi, amefanya tarjama nyingi kutoka katika lugha ya Kiurdi, tarjama kuhusiana Muhammad Elias ameandika. Kifano, ameandika kitabu kikubwa kinachoitwa Ad-Da'iya Al-Kabir Muhammad Elias, Ad-Da'iya Al-Kabir, da'i mkubwa Muhammad Elias, kina sahifa za fika 400 ameandika huyu Abul Hasan An-Nadawi, ni katika mashaikh wa jamaa ya Tablighi. Amezaliwa yeye mwaka 1333 Abul Hasan An-Nadawi, ambaye ni muwafiq mwaka 1914, mwaka 1914 naam miladia. Lakini mwingine ni Sheikh Zubair ibn Sheikh In'am al-Hasan. Huyu In'am al-Hasan tumesema ndo amiri wangapi? Watatu. Alipokufa aliacha jamaa katika shura ya watu sita wakiongozwa na Sheikh Zubair bin Sheikh In'am al-Hasan, mtoto wake. Vitabu vinasema yeye ndo alikuwa akizingatiwa kama amiri, japo ni watu sita, lakini yeye ndo alikuwa ana saitara.
Na katika hao sita yuko Saad ibn Harun. Katika hao sita yuko Saad ibn Harun. Na huyu Harun ni mtoto wa Muhammad Yusuf. Katika wale sita yuko Saad ibn man? Bin Harun. Saad ibn Harun ni mtoto wa nani? Wa Muhammad Yusuf, amiri wa pili wa kundi. Mko. Mwingine ni Sheikh Ihtisham al-Hasan al-Kandahlawi, ambaye huyu tulisema ndiyo aliyokwenda na Muhammad Ilyas. Aliwahi kwenda Muhammad Ilyas Hajj kwa mara nyingine, na yeye ndo alipewa barua na Muhammad Ilyas aipeleke kwa Muhammad Zakaria kwamba Sheikh Muhammad Ilyas atakaa kidogo kule Madina. Anaitwa Sheikh Ihtisham al-Hasan, Ihtisham al-Hasan al-Kandahlawi. Naye huyu ni mume wa dada yake Muhammad Ilyas. Huyu amemuoa dada yake Muhammad Ilyas. Kwa aliwahi kusafiri na Sheikh mwaka 1351 Hijiria, waliwahi kwenda haji, na akapewa barua yeye airudishe Hindi kwa Muhammad Zakaria. Umepata picha kidogo? Kwa huyu Sheikh Zubair ibn Sheikh In'am al-Hasan alikwenda na uamiri wa jamaa mpaka mwaka 2014 akiwa yuko na wenzie au yupo na shura iliyoachwa na Sheikh In'am al-Hasan. Kwa ufupi, hizi ni figures ambazo nilisema ni muhimu kuzijua, kwa sababu ukimsema Muhammad Yusuf unapaswa kumjua Muhammad Yusuf ni nani. Tukisema Abul Hasan an-Nadawi ni nani? In'am al-Hasan ni nani? Ihtisham al-Hasan ni nani? Zubair ibn Harun ni nani? Tukimtaja Muhammad Zakaria ni nani? Ha? Haya. Baada dhalika tulisema katika muhadhara uliopita kwa kujikumbusha ya kuwa Muhammad Ilyasa ndiyo muasisi wa hii jamaa kama alivyodai yeye na walivyodai watu wake, si ndio jamani? Alivyodai yeye mwenyewe na walivyodai watu wake kwamba hii jamaa yeye ndiye aliyepewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ndoto. Mtume alimkabidhi kazi hii. Hivyo ndo tulivyoona Mtume sallam kwenye ndoto alitazama ni nani wa kumpa hii kazi, akaona ampe Muhammad Ilyas, huyu ndo anafaa kupewa kazi. Tuliyasoma maneno katika darasa iliyopita, tutarudia au tutayasoma baadhi ya maneno kidogo ya bwana mmoja anaitwa Mayaniji Muhammad Isa Al-Mayaniji, ambaye ana kitabu kinachoitwa Tablighi Tahrik Kai Ibtida au Raisake Bayande Usul. Sio ni Kiurdu hicho, ni Kiurdu hicho, lakini Kiarabu chake kinaitwa Bidayatu Harakati Tablighi wa Mabadiiha, kuanza ile haraka ya tablighi na misingi ya tablighi. Huyu ni mtablighi ameandika kitabu hicho. Anasema wa manhaju alladhi taslukuhu jamaa'atu tablighi fi badhli juhudiha laysa mukhtaraa. Kitabu kinaitwa Bidayatu Harakati Tablighi wa Mabadiiha, ukurasa wa 54, na mpaka chapa imeandikwa, lakini hatuna wakati wa kunukuu kila kitu. Chapa gani, mwaka ya wapi, mwaka gani? Anasema wa manhaju alladhi taslukuhu jama'atu at-tabligh fi badhli juhudiha laysa mukhtaraa. Hii njia na manhaji inayoshikwa na hili kundi la matablighi na juhudi inayotoa hili kundi haikuzuliwa, si kitu ambacho kimezuliwa. Walam yadhahu rajulun, na wala hakuiweka hii jamaa hiyo ile manhaji hakuiweka rajulun au jamaa au kundi. Walam yadhahu rajulun au jamaatun min tilqa'i nafsiha, kwamba kundi au kuna mtu aliyeka yeye mwenyewe kwa utashi wake. Bal huwa tariqun, bali hii njia anaoishika jamaa ya tablighi hii ni njia adhharahu Allah hasba sunnatihi aljariyati fil kauni, Allah ameidhihirisha hii njia kutokana na ile sunna yake na mwenendo wake Allah wenye kupita katika ulimwengu na viumbe. Wa arshada ila sabili alqawim, na Allah subhanahu wa ta'ala akatoa mwongozo au akamuongoza katika njia ya sawa. Fi hin au fi hinin muniyatil ummatu alislamiyatu, katika wakati ama muniyat, umejaribiwa umepewa mtihani umma wa Kiislamu, fihi bidhalal, kwa upotevu, watumuhi fi nidhami albatila, umma uliojawa na upotevu na kuzama na kuingia katika nidhamu ambazo ni za batil. Wa min lutfi llahi wa inayatihi, na kwa sababu ya huruma ya Allah na inaya yake Allah lihadhi al-umma, kwamba Allah ana inaya, ana umuhimu na umma huu, anautazama umma huu. Annahu ikhtar, ya kuwa yeye Allah alimchagua, ikhtar amemchagua الشيخ Muhammad Ilyas, ikhtara الشيخ Muhammad Ilyas, amemchagua Sheikh Muhammad Ilyas. Nawara Allahu marqadahu, anasema bwana Allah kwa mapenzi yake na huruma zake na kuupenda huu umma akamchagua nani? Sheikh Muhammad Ilyas. Allah atie nuru malazi yake na kadha. Wa auqafahu ala mabadi, na Allah akamweka Sheikh Muhammad Ilyas juu ya misingi. Sikilizani haya maneno. Sasa sikiliza matablighi waongo na nini, sio hivi kazi ya bwana mtume hii ni manhaji ya mtume, la. Anaeleza huyu Muhammad Isa Almayaniji ana kitabu Bidayatu Harakati Tablighi wa Mabadiiha, kwamba Allah sasa akamtazama nani katika wakati huu, akamchagua Sheikh Muhammad Ilyas na akamsimamisha juu ya misingi na manahij na manhaj tahmilu fi tiha au taiha, hii misingi hii na hii misingi na manhaji zinabeba ndani yake dawaan shafian, inabeba fi taiha, yani ndani ya hiyo manhaji kunapatikana dawaan shafian, dawa yenye kuponya lililhad, wa zile fikra zinazopinga uwepo wa Allah, dhalal na upotevu, ashaiaini, ilhadi na dhalali zilizoenea fi hadha zaman, katika nyakati hii. Umeelewa? Umeelewa? Allah amemchagua nani? Muhammad Ilyasa. Yeye ndo kamuona afaa Allah ampe hizi manahij. Lakini kadhalika Sheikh Muhammad Ilyasa mwenyewe anaeleza katika kitabu hicho hicho ambayo huyu bwana Muhammad Isa ananukuu, anasema qala Sheikh Muhammad Ilyas, Haya katika ukurasa wa 56, bidayatu harakati tablighi wa mabadiiha. Anasemaje? Anasema Sheikh Muhammad Ilyasa anasema ana lam adha, mimi sikuweka dawabita hadhihi aljamaati, vidhibiti na vigezo vya hii jamaa, min qalbi, kutoka moyoni mwangu, wala biiradati, wala si kwa utashi wangu, bal u'tituha, bali mimi nimepewa. Muhammad Ilyas anasemaje? Kapewa hii misingi ya hii jamaa, dawabiti zake kapewa. Wa umirtu bil amali, na nimeamrishwa nifanyie kazi tabaqan laha, kutokana na hiyo misingi, kwamba kazi ya dawa nitakayoifanya nipite kwenye ile misingi niliopewa mimi. Umeelewa? Na bwana huyo huyo Muhammad Isa katika ukurasa wa 56, afwan, hayo yaliyopita ilikuwa ni ukurasa wa 57. Haya yanofuata ukurasa wa 56 anasema inna Allah subhanahu atla'a ash-shaykh Ilyas ala hadhihi ad-dawabit. Allah amempatia, amemjulisha Sheikh Muhammad Ilyas hizi dawabit ya hili kundi la matabligh. Na kama nilivyosema, tuliyasoma maneno Muhammad Ilyas mwenyewe katika Malfudhat Muhammad Ilyas, kitabu kilichoandikwa na Muhammad Mandhur Nan An-Na'mani, na juzi tulisoma na kitabu kipo mbele yetu, na Malfudhat ipo, imeandikwa lugha ya Kiurdu na imefanywa tarjama kwa lugha ya Kiarabu. Tumeona Muhammad Ilyasa alisema kwamba inna ru'ya juz'un min 46 juz'a, ndoto ni sehemu ya 46 minan nubuwa. Maneno tunayaacha tutakuja kueleza sasa, je, ndoto zaweza kuweka misingi? Na hata kama mtu iwe kweli kamuota mtume amwambia kadha, je, ndoto ni hoja ya kuweka sheria? Kuna maneno ya aima wote wa madhahibi tutakuja kuyataja, na imetolewa mifano. Kuna bwana mmoja aliyeota katika zama maulama wakubwa wako, kaota mtume kamwambia nenda sehemu kafukue, kuna mali zimezikwa, kafukue, lakini mali hiyo usitolee khums, si ndio? Yule bwana akaamka asubuhi akaenda kweli sehemu ile akakuta mali, lakini ndoto yamwambia asitolee nini khumus. Na mali kama hizi zinatakiwa zitolewe nini khumus. Kwa wanawachuoni kama sasa Izzu bin Abdussalam akasema bana, haiwezekani ndoto ikapingana na hadithi. Sasa mtume kasema katika rakaiz kuna nini? Na khumus. Sikani. Tutakuja kuyasema, ni maneno matamu ya imma. Sasa lakini kwanza tupo katika vitabu vyao na maneno yao wenyewe, wanaona hii misingi hii ya jamaa na hili kundi kaoteshwa huyu bwana mwenyewe asema. Anasemaje? Wa minan nasi man yanalu biru'yah ma lam yanal bil ijtihadi wal murawadha. Juzi nilikuwa nikisoma maneno kutoka katika hichi kitabu Malfudhat, kuna akhta kidogo za uandishi na kadha na namna kile kitabu kilivyotoka. Anasema kwamba hakika kuna baadhi ya watu wanapata kupitia ndoto yale ambayo hawayapati kwa ijtihadi na kufanya mazoezi ya kiibada mbalimbali fil ibada riyadha, tuliona nilitoa maelezo siku zile. Fa innahu yatalaqa fi hadhihi almanamat uluman wa ma'arif, kwani hao baadhi ya watu au huyo mtu anapokea katika ndoto elimu na maarifa, hiya min ajza'i nubuwa, ambayo ni sehemu ya utume. Fakaifa Fakaifa la yartaqa, na vipi asipande daraja ila darajati al-ulya, kwa alama ya kuuliza. Thumma qala, kisha akasema, fi hadhihi al-ayyam, katika masiku haya, atalaqa fi al-manami uluman sahihatan, mimi napokea usingizini elimu sahihi. Fahawalu an anama akthar, kwa hiyo akajaribu nilale sana, tulieleza. Wamtathala Sheikh Mandhur, naam, afwan, fahawilu, yani fanyeni hila yoyote, an anama akthar, akawa yani anatoa amri, anawaambia nani? Anawaambia wale jamaa zake. Thumma qal naam, wamtathala Sheikh Mandhur an-Nu'mani, Sheikh Mandhur an-Nu'mani akashikamana na hii amri akaifanyia kazi, ambaye ni ahadu talamidhi Sheikh. Famtathala الشيخ منظور النعماني أحد تلاميذ الشيخ هذا الأمر، يعني akalifanyia kazi jambo hili. Falnastami ilayhi wa huwa yahki qissata الشيخ. Sasa hapa anahadithia kile kisa Mandhur ilisema kule. Qala, anasema qalla naumuhu bisababi yabusati asabatuhu. Sheikh Muhammad Eliasa ulipungua usingizi wake kwa sababu ya kuna uyabusa, kuna ugumu, uyabisi ulimpata katika kichwa. Falamma raja'tu at-tabiba, niliporudi kwa daktari nikamuelezea, wasani biduhni rasi au bidahni rasi, naam, bidahni rasi, akanihusia nimtie mafuta kichwa chake, nimpake kichwa chake. Fafa'altu, nikafanya. Fazdada naumuhu, usingizi wake ukafanya ukazidi. Thumma qala inma talaqaitu tariqata at-tablighi bitariqi al-kashf fi al-manam, mimi nimeipokea njia hii ya tablighi kwa njia ya kashf, ya kufunuliwa usingizini. Qala Allahu ta'ala, tuliona kwamba ule usingizini alifunuliwa hii aya, kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Ulqiya fi ru'i, imetupa kwenye moyo wangu kama vile wahai. Tafsiru al-ayati al-madhkurati, tafsiri ya aya iliyotajwa. Wadhalika, na hiyo tafsiri yake, anna mithlakum, kwamba mfano wenu nyinyi kina Muhammad Ilyasa, mithlu al-anbiya, anna mithlakum mithlu al-anbiya, nyinyi mfano wenu ni kama mfano wa mitume. Adhartum linnas au udhirtum linnas, mmedhihirishwa kwa watu. Waabara an hadha almaana bikalimati ukhrijat, na akaelezea maana hii kwa neno ukhrijat, ishara ila annakum sawfa takhrujuna min darin ila dar wa min baitin ila baiti wala tastaqirruna fi makani. Maana ya ukhrijat linnasi, kwamba nyinyi mtahama kutoka nyumba mpaka nyumba, kutoka mji mpaka mji. Ndio ule utaratibu wa matablighi. Wakiwa mtaani watazipitia nyumba, kuna jaula ile ya jioni watatoka, watapita pale nyumba ile, na mji hadi mji. Huu ni utaratibu. Muhammad Ilyas anasema ameoteshwa tafsiri ya hii kuntum khaira umma. Umeelewana? Amekuja katika Malfudhat Muhammad Ilyasa ukurasa wa 44, ambao Mandhur Nu'mani yeye ndo anaeleza, Sheikh ananiambia hivi na mimi baadaye nikafanya hivi nikafanya hivi. Kuna maelezo mengi, sio kitabu kidogo, maelezo ni mengi, wageni waliokuja masiku yote Sheikh aumwa mpaka kafa, maelezo mengi ameeleza. Tumeona Muhammad Ilyas anasema inkashafat alayya hadhihi at-tariqati litabligh wa ulqiya fi ru'i fi al-manami tafsiru al-aya kuntum khayra umma. Aya tumeyataja, lakini pia nilitaja yale maelezo ile watuuminuna billah. Kwanza pale alipoambiwa kuntum khaira umma, akasema maana yake la taqsud hidayat al-akharin bal yakun fi niyatika an tanfa'a nafsaka. والمراد من قوله أخرجت للناس الأعاجم، ni Waajemi, si wal-Arabi, sio Arabu. Hawa watu ambao Muhammad Ilyas ambao sasa aende ni Waajemi, sio Waarabu. Li'annahu qila fihim lasta alaihim bimusaitirin. Tulitaja hizi aya, Wama anta alaihim biwakil. Mtume aliambiwa lasta alaihim bimusaitir. Na hii ina maana yake musaitir maana yake na wakil maana yake, lakini kwa tafsiri yake kwamba mtume kama vile kaambiwa Waarabu tena wewe si wakili, si msimamizi wao, huna lolote juu yao, achana nao. Sasa Waajemi, kwa anasema hii aya hii yaonyesha Waarabu sio kuwapatiliza, tuwapatilize Waajemi kwa sababu Waarabu kama vile imani yao imekadiriwa. Tuliyasoma juzi maneno, si ndio? Anasema wal qarina ala hadha, tafsiri anapewa, anasema na qarina juu ya hili kwamba kusudio ni Waajemi. Qawluhu walau amana ahlul kitabi lakana khairan lahum. Aya zaendelea, wengeliamini ahlul kitabi ingekuwa ni bora kwao. Allah hakusema khairan lakum. Hapa anajaribu kuelezea maana ya watu'minuna billah, watu'minuna billah walau amana ahlul kitabi lakana khairan lahum. Tumeona alisema kwamba watu'minuna billah, na hapa ameelezwa tafsiri yake kwamba kule kutoka kwenu nyinyi imani yenu tayari ishapatikana kwa kutoka, na unapotoka kule unemlingania akubali au asikubali, imani yako iko vile vile. Kwa kule kutoka tu wewe tayari kuna imani imepatikana kwa kutoka. Kwa nini anasema karina walau amana ahlul kitabi lakana khairan lahum, wangeliamini ingekuwa ni bora kwa wao walioamini, sio kwa wewe uliomlingania. Hapa bwana maelezo anayaeleza li anna takmila al-iman المبلغ والداعي يحصل بالتبليغ سواء قبل المخاطب دعوته أو لم يقبله، وإن تأثر المخاطب بالتبليغ فاشتغل بأمر الدعوة والتبليغ استفاد شخصيا، فلا يتوقف فائدة المبلغ على قبول الدعوة وعدم قبوله. Hapa ndio wana ile fikra wanao matablighi kwamba kule kutoka tu kuwazidisha imani. Wewe mlinganie mtu akikataa akikubeza, basi wewe ushapata nini? Imani. Haya ni kama ilikuwa ni kunukuu tu yale yaliyopita. Sasa leo tunataka tuone baadhi ya dhawabiti alizopewa Muhammad Ilyasa. Na je, matablighi hawa wa Morogoro Mbuyuni, matablighi wa Gongo la Mboto, matablighi wa Fuoni, matablighi wa Pemba, matablighi wa Tanga, matablighi wa Vingunguti, matablighi wa kila aina, wa kila sehemu. Je, wanazo hizo dhawabiti ambazo Muhammad Ilyasa alipewa na alielekeza kwenye ndoto? Unanielewa? Anasema Sheikh Muhammad Isa katika kitabu ambacho nimetangulia kukitaja, la afwan, hicho ni kitabu chingine pia cha Muhammad Isa Al-Mayaniji kinachoitwa Al-Amalu At-Tablighi Al-Mahalli, amali za kitablighi za pale ulipo. Matablighi inawezekana wewe waishi mtaa huu, basi pia kuna amali ya kila siku ya mtaani, ya msikiti na mtaa. Niuliza juzi, kuna mtu katoka tablighi hapa? Yupo mtu aliyewahi kutoka? Kiishi mtaa huu kuna kazi amali al-mahalli pale ulipo. Tukiwa kuna juhudi uzitoe, wana madaftari yao, vipi ulimfuata yule mwenye duka pale, kakwambiaje? Asema inshallah atakuja. Wanaandika, wanajaza. Uongo kweli? Sasa kitabu hichi kwa lugha ya Kiurdi kinaitwa Tablighi ka Maqami Kam. Juu kama Kiurdi watajua wenyewe. Lakini Kiarabu chake kinaitwa Al-Amalu At-Tablighi Al-Mahalli. Ukurasa yamekuja ukurasa wa 7 na pia ukurasa wa 12. Anasema huyu bwana hadhihi dhawabit, kwa sababu mwanzo amesema kwamba shekhe mwenyewe amemnukuu kwamba dhawabit kapewa, hakuzitunga. Sasa anasema hadhihi dhawabitu hiya allati alhamaha Allah lishaykh Muhammad Ilyas. Hii dhawabit Allah alimpa ilhamu akamjuza Muhammad Ilyas. Wa kana Sheikh Muhammad Yusuf. Sheikh Muhammad Yusuf ni nani? Usijibu. Sheikh Muhammad Yusuf ni nani? Sheikh Muhammad Yusuf ni nani?
Sheikh Muhammad Yusuf nani? Mtoto wa Muhammad Elias ambaye ndo amiri wa pili wa jamaa ya nani? Ya Tablighi. Anasema wakana Muhammad Yusuf yurai hadha. Muhammad Yusuf hili jambo alikuwa akilichunga sana. Hizi dhawabiti hizi, kwamba hizi dhawabiti ni ilhamu Allah kampa Muhammad Ilyas, sio za kuzichezea. Wakana la yusirru ala ra'yihi amama Sheikh Muhammad Ilyas. Na Muhammad Yusuf alikuwa hang'ang'anii rai yake wala muono wake mbele ya Sheikh Muhammad Ilyas. Fa'ala kulli amirin min umara'i jama'ati at-tabligh. Muhammad Isa anasema basi ni wajibu wa kila amiri, wale maamiri wa jamaa wa tablighi. Matablighi wana amiri au sio? Kuna amiri wa Morogoro, si ndio? Wana amiri wa vijiji vyao. Ukenda Dakawa kuna amiri, ukenda Gairo kuna amiri, ukenda mkoa wa Tanga kuna amiri wa Tanga nzima. Wana maamiri, kuna amiri wa Tanzania, kuna amiri wa Kenya. Kuna ijtimai zile za mwaka wanakutana huko Nidhamuddin, na kwenda maamiri wazee au wanawakilishwa, au sio? Sasa Muhammad Isa anasema ni wajibu wa kila amiri katika wale maamiri wa jamaa Tablighi an yaj'alu hadhihi alhaqiqata nasba a'yunihim. Ni wajibu wa maamiri wote wa jamaa ya Tablighi waiweke hii hakika mbele ya macho yao, kwamba haifai mtu kwenda kinyume na dhawabiti zilizoekwa na Muhammad Ilyasa, kwa sababu hii ni ilhamu alhamaha Allah. Allah amehizi ndoto alhamahu Allah, amempa Muhammad Ilyas hizi dhawabit kupitia hiyo ndoto aliyoota. Umeelewa vizuri? Je, jamaa ya Tablighi na wenyewe au hawina? Ina wenye. Hili kundi lina wenye na waloliasisi na wameweka dhawabiti, na yapaswa dhawabiti zifuatwe sawa sawa. Sasa dhawabiti ni nyingi sana, dhawabiti ni nyingi sana zilizowekwa. Huyu bwana anaendelea kwenye kitabu hichi hichi ukurasa wa 155, wa annahu atla ala dhawabit wa asalib, ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yani amemjuza au Muhammad Ilyasa ametokezea na kuyajua au kuzijua dhawabit wa asalib muhkamatan ala dhawabit wa asalib muhkamatin la badila laha, hakuna badali. Yani hizi asalibu uslubu za da'wa ile ya kitablighi na zile dhawabiti hazina badili, hazina badali, kwa maana zisibadilishwe. Laha wa muayyidat, na hizi asalib na hii dhawabit anasema ni muayyada wa muayyadat bilhujja, na ni zenye kutiwa nguvu kwa hoja, haithu la yamtari fiha ahadun, kwa namna ambayo hawezi mtu yoyote kupata shaka kwa hizo dhawabit. Wa hiya tuwafiqu alkitaba was sunnata muwafaqatan tammatan. Sikiliza anavyosema, na hii dhawabit na asalib zile uslubu wanazozifanya jamaa ya tablighi alizopewa Muhammad Ilyasa, hizi anasema hazina badili na zimeaidiwa na kitabu na sunna, tena zimeafikiana na kitabu na sunna muwafaqatan tammatan. Kitabu na sunna mwajua nyinyi tu matablighi. Tutazameni hicho kitabu na sunna tuone hizo asali. Nisome ule utaratibu wa kitablighi wote, eti ni usome. Muhammad Ilyasa katika malfudhat yake iliyonukuliwa na nani tumesema?
Muhammad Mandhur An-Na'mani, huyu ndo ananukuu malfudhat ya Muhammad nan Elias. Anasema katika kipengele cha 92, inna fi tariqatina, hakika katika njia yetu hii ya tablighi, khuruj aljamaat, kuna kutoka makundi kwa makundi. Si mnaona unavotoka makundi vile na maamiri, au sio eh? Kuna kutoka makundi kwa makundi lidini, kwa ajili ya dini, kutoka kwa ajili ya nini? Ya dini. Baidan an buyutihim, tena mbali na majumba yao. An buyutihim. Anasema sasa kutoka huku laha ahamiyatun khasatun, kuna umuhimu maalum. Jambo la kutoka kwa ajili ya dini, ukaacha majumba watu wakatoka, ukatoka hapa ukaenda Ifakara, ukaenda Mikumi, ukaenda mkoa wa Dodoma, ukaenda zako Tanga, na makundi ile jamaati, kule kutoka jamaati. Mwelewe kaidi. Kule kutoka anasema khuruji jamaati, makundi kwa makundi, kundi hili sijui kundi la mwanzo na kwa idadi yake watu wangapi. Jamani, hakuna alotoka hapa, si ushakuwa salafi, ona haya ya nini utusaidie. Idadi yaanza ngapi vile? Ha? Kweli jamani, nyote hamna alopita pita. Ha? Makundi yanakuwa jamaati. Anasema kutoka huku, anasema shekhe, katika tarika yetu hii ya dawa kuna umuhimu mkubwa. Lakini wao wakiongea na watu, ule ni utaratibu tu, sio tahdidi, ni utaratibu, ni mambo utaratibu ili kufikia katika ghaya. Kwa watu wenyewe mna utaratibu, mnasoma miezi miwili, mnakaa hivi, kuna mutawasita, kuna kaa. Sidanganye watu. Hili ni jambo anasema lina umuhimu hasa, special. Wa faidatuhu alkhassa, pia kuna faida maalum kutoka makundi vile, kuna faida maalum. Jana tulisema Mtume alipompeleka Muadhi alimpeleka na nani? Ni Muadhi na Abu Musa al-Ash'ari. Mekuja yule mmoja alikwenda Sanaa, mmoja alikwenda Hadramaut. Nasema hivyo ulama kisoma katika tarikh. Lakini Musa wa Madina alipelekwa na nani? Si alikwenda peke yake? Nenda kawafundishe watu dini. Hatujaona utaratibu bwana Mtume akatoa makundi isipokuwa kwenda katika nini? Jihad fi sabilillah, jihad ya qital. Kuna kundi kubwa, kuna vikundi vidogo vidogo vinaitwa saria vile Mtume alikuwa akitoa. Ama kwa ajili ya dawa, tablighi risala, hatujaona utaratibu huu. Lakini yawezekana ni ile fikira ya matablighi, aya zote za jihadi na hadithi na utaratibu wa jihadi wao wameuweka katika nini? Ile kazi yao ya kutoka. Na tutaona hapa mbele kwamba huku kutoka kwa makundi, anasema kumebeba khasais za vita. Ngoja niendelee, siharibu uhondo. وفائدته الخاصة هي أن الشخص يخرج من البيئة الدائمة الجامدة إلى البيئة الجديدة الصالحة المتحركة، وتكون له فيها أسباب كثيرة. Anasema Sheikh huyo Muhammad Elias ana faida yake hasa ni kwamba mtu anapotoka katika mazingira yake, mazingira ambayo ni ya siku zote aliodumu nayo, mazingira ambayo ni jamida, yani mazingira ambayo ya kuganda, sio mutaharrik, ila albia, akienda katika mazingira mengine aljadida, mazingira mapya, asaliha, tena yenye wema, almutaharrika, yenye kutaharak, watakunu lahu fiha asbab, na kunapatikana katika hayo mazingira sababu kathira nyingi, allati tanmu biha mashairuhu ad-diniya. Kwa sababu hizo sababu huko, mfano ukitoka hapa Morogoro hapa anavodai hapa, wewe umezaliwa hapa, mazingira haya ni yale yale siku zote, mazingira mabovu, fasadi kila sehemu. Kwa hiyo unahama hapa, unatoka unakwenda zako labda mji wa Tanga kwenye mazingira mengine mazuri huko mutaharrika. Kwa hiyo kuna mashairi ya dini yanakuwa. Walmashaqatu allati taati bisababi tanaqulati hunaka wa hunaka, na vile vile kwa sababu ya yale mashaka yanayopatikana yanayokuja kwa sababu ya kuhama kutoka huku kwenda kule.
Fabihadhihi alasbab, na kwa ajili ya sababu hizi, tatawajjaha rahmatullahi alkhassa, basi zinaelekea rahma za Allah maalumu hizo, liqaulihi ta'ala walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wale wataofanya juhudi kwetu sisi tutawaongoza njia zetu. Walihadha sababu mahma kana safaru alhijra, na kwa ajili hii itavyokuwa ile sababu ya kuhama kutoka mji huu kwenda mji mwingine, atwal, itavyokuwa ni ndefu, itavyokuwa ile safari ya kuhama ni ndefu, fabiqadrihi yakunu muqayyad, yakunu mufidan akthar, kwa sababu hiyo basi inakuwa ina faida zaidi. Kwa kama wewe ni mtu wa Morogoro ukisafiri kwenda Mtwara, faida zafanyaje? Zazidi kuliko anatoka hapa akaenda wapi? Dodoma. Dodoma ni karibu. Ndio maana wanahangaika, mwisho kuna India, Pakistani, Bangladesh. Umeelewana? Akaendelea kusema Sheikh kipengele cha 63, inna hadha safar, hii safari ya kutoka makundi kwa utaratibu huo waliokuwa nao matablighi kwenda kwa ajili ya dawa, yahmilu bidakhilihi, inabeba ndani yake khasais alghazawat, specific za nini? Za vita, khasais za vita. Umeelewa? Ndio itikadi yao matablighi. Aya zote walladhina jahadu fina, aya zote zinazungumzia jihadi, ndio kutoka fi sabilillah, ndio kule wanapotoka wao, kwa sababu ya huyu muasisi wao sufi Adal al-mubtadi, huyu ndo aliwekea hii misingi. Kule kutoka anasema kuna beba khasais za nini? Za vita. Falidha narju an yakuna al-ajru aidan mithlaha, hivyo nataraji basi ujira pia wa kutoka katika hii, kutoka kwa makundi kule, ujira wake unakuwa ni mfano wa mtu aliotoka kwenda nini? Kwenye jihadi ya kitali ya vita. Msikia Muhammad Elias anapopogoma, msikia? Hadha wa illam yakun qitalan, anasema hili lapatikana hata kama si uko kutoka kwao mvita kupigana, si vita, si vita, si qitali, walakinahu juz'un min ajzaihi, lakini kutoka huku makundi huku ndio wanapotoka matablighi ni sehemu katika sehemu ya nini? Ya qitali. Umeelewa? Min haythu ba'd alwujuh, kwa baadhi ya wujuhi ya nasura, wa in kana aqall daraja, hata kama daraja yake itakuwa ni chache, min alqitali, kuliko kitali, walakin min haythu alba'd huwa a'la minhu, lakini kwa upande mwingine kutoka huku makundi kuna daraja ya juu kuliko nini? Kitali. Yani kwa itibari hii inawezekana kutoka makundi kuna daraja ya chini ukilinganisha na kitali, lakini kwa upande mwingine pia kwa itibari nyingine basi kutoka ni a'la daraja. Endelea maneno mengine hapa nayaacha. Mwisho akasema kipengele cha 94, inna hadhihi alharaka fil waqi'i riyadha, hakika hii haraka hii katika waqi hii ni riyadha. Ile riadha ya kisufi ile nilowaambia, msikia anavyoitamka ni riadha. Kwa kule kutoka haraka ya tablighi ni riadha sufia ya wapandisha daraja. Ndio maana matablighi wana daraja au hawana daraja? Utasikia mwingine anaitwa Sati. Sati ni nani? Kuna daraja mpaka mwisho utasikia kuna maulana. Maulana zile daraja zile wanapanda. Utablighi ni usufi, na ndio maana anatoka siku tatu, sio sana anatoka siku ngapi? Siku 40. Mwenye anatoka siku 40 kuna daraja kapanda, na aliotoka siku 40 sio sawa na aliotoka miezi 4, kuna daraja. Na nitakuja kuzitaja daraja ziko. Huu ni usufi shekhe, msidanganye watu. Watu ambia watu ukiona dhahiri ona kama vile wapo kwenye khairi watu wa dini, hawa ni watu wa bid'a masufi. Na utaratibu huu ni wa kisufi wamewekewa na Sufi Muhammad Elias. Na hizo akida za Muhammad Elias hatujazitaja sisi. Hapa tupo kwenye yale maneno yake mwenyewe na mna kundi hili, lakini kwa akida za usufi tu utakuja kuona na usufi wake uko wazi, hauna kificho. Kwa sababu Muhammad Elias kaka yake Muhammad Yahya alipokufa akaenda mzika msikitini. Alipokufa yeye akazikwa msikitini, mkewe akazikwa msikitini, na Muhammad Yusuf akazikwa msikitini. Tena kwa Abul Hasan an-Nadawi huyu athibitisha mwenyewe kwamba alipokufa Muhammad Yusuf akaenda akazikwa bijiwari walidihi fi nidham ad-din. Sidhani kwamba neno watu wazulia walikuwa wanasema uongo. Sijapata muda kukata ule mtablighi wa kiwango, amesema kweli yapo. Kwani misikiti mingapi na makaburi? Watu washajua nyie masufi. Sasa waasisi wote hao wakubwa, maamiri wote wamezikwa msikitini. Watu watufu tunakuzunguka. Sasa hapa pana dini hapa? Hii ndio mafanikio yetu hapa duniani, sio dini kamili. Dini kamili ni ya kuzikana msikitini. Hali masufi shekhe. Kwa hiyo anasema hii ni riadha, lakini anasema fi darajatiha al-ulya, tena ile riadha, ile riadhati zile katika usufi zina hatua, zina daraja. Sasa kutoka ule utablighi, hii ni riadha ya juu, anasema Muhammad Elias. Anasema lakini lilasaf, kwa masikitiko, anna an-nas, hakika watu, au inna an-nasa la yafhamuna haqiqataha, watu wengi hawafahamu hakika ya hii haraka. Hii haraka ni haraka ya kisufi na ni riadha katika daraja al-ulya. Umeelewa? Anaendelea kusema kipengele cha 95. Kule kiwango walikuwa wanawasomea, basi wanauza mtablighi. Kitabu gani hicho? Hamna kitu nyie. Nyie hamsomi ati. Nyie mmedanganywa tu. Nyie mmeghuriwa tu. Huu ni usufi. Msidanganye, sio kazi hii, kazi ya mitume. Kazi ya mitume haikuwa kwa utaratibu huo. Sheikh wenu anasema riadha alioasisi kundi hii riadha tena katika daraja al-ulya. Ma maana riadha? Na kiporo, haya ni maneno ya kisufi yametoka katika falsafa. Riadha, mambo ya kashfu, mambo ya bai'a, mambo ya kadha, haya ni matamko maalum. So riadha hii ya michezo hii ya kukimbia. Sidamani pia tuambia leo riadha leo. Riadha ni zile mbio za mita 100 au sio? Riadha ni michezo, lakini sasa kuna michezo, yani kuna matendo ambayo ukiyafanya kuna hatua unapanda katika usufi. Ndio maana mwisho mtu anakuwa ni walii. Katika usufi mwisho mtu anakuwa ni walii, na walii hana haja ya kufuata sheria. Wanasema waabudu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, wanastadili na hiyo aya, muabudu Mola wako mpaka yakini ikujie. Yakini ndio ule wakati wa kashfu. Sasa unayaona mambo ambayo hawayaoni watu. Unaweza ukafikia mtu kama watawaza. Sasa tumeambiwa katika hadithi yale maji yanayotoka katika, yanabubujika mtu anapotawadha, yanabubujika na madhambi. Kwa hiyo wali anaweza kufikia kona yale maji yale yanabubujika, yale ni ya zinaa, haya ni ya pombe, haya ni ya riba. Na utaona Muhammad Zakaria alifikia level hiyo mpaka akamwomba Allah, niondolee hii hali kwa sababu najua aibu za watu wengi. Yeye mnafanya mchezo na utablighi, sheikh dhahiru hanini, ukiona kama vile rahma na dini batil. Na maneno yapo katika fadhail al-a'mal ya Muhammad Zakaria mwenyewe. Nitasoma mangapi? Mimi niwaambia hii ni sina ndefu au mdeo utaniweka Morogoro siku zote hizo. Allahu akbar. Angalia anasema kipengele cha 95, innal ladhina yuriduna an ya'tu indana fi nidhami ad-din. Muhammad Eliasa anamwambia Mandhur An-Na'mani wasia, yoyote anayetaka kuja kwetu katika nidhamu din ambao ndio markazi iliyoasisiwa nini, Jamaatu Tabligh, litaallumi amali tabligh, ili ajifundishe hii kazi ya tabligh. Sababu hii kazi huwezi kujua. Ndio maana kutoka na tabligh wewe hata wewe umesoma vizuri hawezi kupa nafasi ya tangazo wala nafasi ya bayani wala nafasi ya taalimu wala yoyote, sababu wewe hujajifundisha hii kazi kwa misingi ya tablighi iliyowekwa na Muhammad nani Elias. Umeelewa vizuri? Anasema sasa anayetaka kuja kwetu kujifundisha kazi hii ya tablighi, fa'allimuhum iddata hadhihi al-umur, hebu wafundisheni mambo yafuatayo jayidan, tena vizuri, kabla kudumihim, kabla hawajakuja. Jambo la mwanzo, an yatu indana li atwal waqti mumkin, waje wakae kwa muda mrefu. Hii sio kazi ya kujifundisha siku moja mbili.
Akataja kipengele cha pili, fala yaktafu biqudumi marra wahida faqat bal yastamiru fil qudumi, waje huku nidhamu dini, wasije mara moja tu, wakija mara moja waje na mara nyingine, wasitosheke ili waijue kazi. Jamani, saa zenda au hamna neno? Nye hamna neno? Eti mashaikh hamna neno?